Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Ili ni kueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Baada ya wengi kuuliza aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua yupo wapi, hatimaye Rigathi Gachagua ametoka mafichoni na kuonekana hadharani baada ya kiongozi aliyekuwa wa chama cha ODM Raila Odinga kuaga dunia na kuzikwa. Nataka nikuonyeshe vile hali ilivyo. Gachagua amejitokeza wapi, ni kipi ambacho amefanya kabla nichanganue kwa undani. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa kwako unapoendelea kutazama mheshimiwa, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, tayari wewe ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukubariki pia. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe na maanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Wengi wamekuwa wakiuliza Rigathi Gachagua alienda wapi tangu Raila Odinga habari isambazwe kwamba ameaga dunia siku 11 zilizopita, kwa sababu kufikia leo max exactly one week tangu azikwe Bondo katika kaunti ya Siaya. Na sasa Gachagua hajaonekana mahali popote, ila tu tunamuona kwa mtandao, lakini hajaonekana in public. Lakini kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili ameweza kujitokeza na alionekana akiwa na Dorcas ambaye ni mke wake alipohudhuria misa ama ibada katika kanisa la Christian Faithful of the House of Grace, kanisa ambalo lipo hapa jijini Nairobi. Vile unaendelea kutazama, hizo ni picha baadhi ya zile ambazo aliweza kupiwa wakati aliingia katika kanisa hilo la Christian Faithful of the House of Grace hapa jijini Nairobi, akiandamana na mke wake Dorcas, na ameonekana kwa mara ya kwanza. Lakini kuna fununu ambazo zimekuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii hapa na pale na hata kwa wanasiasa kwamba Rigathi Gachagua anapanga kufika katika kaburi la hayati Raila Odinga, lakini kuna ukaribisho pale. Hilo ndio swali ambalo tunajiuliza. Raila Odinga Junior ambaye ni mtoto wa mwenda zake Raila Odinga aliweza kujitokeza wazi na kukaribisha yeyote afike pale, iwe ni Rigathi Gachagua, yeyote yule ambaye anataka kuomboleza na familia ya Raila Odinga amekaribishwa. Tusikize what Raila Odinga Junior said towards the end of last week.
Tumeshukuru sana nyinyi wazee wa kwenyu vile mmefika huku Bondo, na tunakaribisha watu wengine pia wote wakuje huku Bondo, wanaweza omba na sisi na kukuja kutembelea grave ya mzee.
Unajua Waswahili walisema ya kwamba lisemalo lipo kama halipo li njiani laja. Ikiwa kuna fununu Rigathi Gachagua ataenda pale amekaribishwa, ni kwamba they have tested waters, ground ni kivipi? Kwa hivyo katika familia ya Raila Odinga imealika na kukaribisha kila mmoja kuomboleza nao, kumaanisha Rigathi Gachagua anaweza enda pale ili kuomboleza na familia ya Raila Odinga. Ikumbukwe kabla ya Raila Odinga Jr. kuzungumza hivyo, chama cha ODM kikiongozwa na mwenyekiti ambaye pia ni Gladys Wanga, gavana wa kaunti ya Homa Bay, waliweza kutoa matamshi ambayo ni ya kuzuia Rigathi Gachagua kufika katika familia ya Raila Odinga. Hivi ndivyo waliweza kutangaza hatari kuhusiana na Rigathi Gachagua.
Don't step in Bondo. Don't step in Bondo. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo. As your statements are not very, very friendly to us as ODM.
Lakini hayo ni ya chama cha ODM. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kila mmoja ni Mkenya na kila mmoja anakaribishwa kuomboleza na wengine. Kumaanisha yule ambaye akuna nguvu za kuzuia mtu fulani kutofika kwake ni yule ambaye ako kwa shida ama anaomboleza, wala sio chama cha kisiasa, kwa sababu mambo ya siasa na mambo ya kifo ni kama kifo na usingizi ama giza na mchana. Kwa hivyo familia ya Raila imefungua milango kwa kila Mkenya kufika pale, na chama cha ODM kulingana na katiba kila mmoja anaruhusiwa kujieleza. Wao walijieleza, lakini familia ya Raila Odinga nayo ikajieleza kwa kukaribisha kila mmoja kufika pale. Kwa hivyo Rigathi Gachagua kwenda pale atafunguliwa milango na atafika pale. Kuna fununu kwamba atafika pale, lakini nitaenda kufanya uchanganuzi kwa kina ikiwa Rigathi Gachagua atafika pale na ni kivipi ikiwa ataenda na ng'ombe, vile tumeshuhudia baadhi ya viongozi wakienda pale wakiwa na ndume kama njia moja ya kuomboleza na familia ya mwenda zake Raila Odinga. Tangu Raila Odinga aga dunia, tumeshuhudia viongozi mbalimbali wakifika pale. Hata nilimuona mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret Oscar Sudi akifika pale. Leo nimeona mashabiki wa timu ya Arsenali wamefika pale, kila mmoja milango i wazi, kila mmoja amekaribishwa kuomboleza na familia ya mwenda zake Raila Odinga. What do you think? Rigathi Gachagua imefika wakati wa kutembelea familia ya Raila Odinga? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda na kutia kikomo. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. I'm requesting if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way you can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next episode. Bye bye.